أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na leo tutazungumza kuhusu dhikri baada ya sala ya faridha. Ndugu zangu Waislamu, kuna dhikri na dua mbalimbali zinazopendelewa bali zinasuniwa kuzileta baada ya kusali sala ya fardhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akileta adhkar na dua mbalimbali ambazo zimethibiti katika sahihi sunna an-nabawiyya, fahiya aula wa afdal, ni dhikri nzuri na bora zaidi. Baadhi ya hizo dhikri ambazo ni muhimu, ukimaliza tu kusali na kutoa salamu, ni kuleta al-istighfaru thalatha marat, kuleta istighfar mara tatu, yani astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Thumma taqul, kisha baada ya kumaliza istighfar utasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dha jalal wal ikram, yani hakika ya Allah, wewe ndio mwenye kuleta amani, kwako wewe ndio kunatoka kwa amani, umetukuka ewe mtukufu na mkarimu. Kisha baadaye hapa utaleta subhanallah zile mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 33, itakuwa 99, na utamalizia kutimiza 100 kwa kaulu, kwa kuleta hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza kuleta hizo dhikri ambazo ni 100, utasoma ayat kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mpaka mwisho wa aya hii tukufu. Kisha baadaye hapo utaleta almuawadhat thalath, kinga tatu, yani sura zenye kuitwa kinga tatu za kujikinga, yani zote zimeanza na qul, qul a'udhu birabbin nas, kisha utaleta qul a'udhu birabbil falaq, na utamalizia qul a'udhu birabbi qul huwa Allahu ahad. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya adhkar ambazo zimethibiti na adhkari nzuri tu kwa mtu alizosubiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.